Wahandisi wa ndege pamoja na MOCAP kwa ajili ya mafunzo ya wahudumu wa ndani ya ndege, yani cabin crew. Nitegemea mngepiga makofi na hili kwa sababu huko nyuma mlikuwa mmehitaji vifaa vya kufundishia na kila wakati mlikuwa mkiandika kwenye risala, hatimaye maombi yenu yameweza kupokelewa. Aidha, serikali ilitoa ardhi katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro, yani KIA, lenye ukubwa wa hekta 60. Ni matarajio yetu kuwa eneo hili litaendelezwa kwa ajili ya mafunzo ya taaluma za usafiri wa anga. Aidha, jitihada hizi za serikali zinafanyika ili kukiwezesha chuo kutoa elimu bora na kuandaa wataalamu wenye uwezo wa kutosha katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji wanaoweza kushindana ndani na nje ya nchi yetu. Pia napenda kutumia fursa hii kuahidi kuwa serikali itaendelea kukiwezesha chuo hiki ili kuhakikisha kuwa kinatimiza majukumu yake ya kuandaa wataalamu na kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu katika sekta ya uchukuzi kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu mwenyekiti na viongozi wote, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi inafahamu na inazingatia vizuri mahitaji muhimu ya chuo hiki, ikiwa ni pamoja na ubora wa miundombinu ya kujifunzia, majengo, ofisi za wahadhiri na mabweni ya wanafunzi. Aidha, tunatambua kuwa chuo kipo katika hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa baadhi ya miundombinu hiyo kupitia mradi wa EASTRIP unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, ikiwemo mabweni ambayo nimejulishwa yamekamilika kwa asilimia 97 na majengo ya kituo cha umahiri ya usafiri wa anga ambayo yamekamilika kwa asilimia 90. Napenda kuchukua nafasi hii kuagiza uongozi wa chuo kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati ili ianze kutumika kwa kuwa mahitaji ni makubwa. Vile vile ninauagiza uongozi kuendelea kutumia mapato ya ndani katika kuendeleza na kuboresha miundombinu ya chuo chetu. Ndugu mwenyekiti wa baraza, wahitimu, mabibi na mabwana, nimefarijika sana kusikia kwamba chuo chetu kimeendelea kutanua wigo wa kutoa mafunzo katika sekta hii muhimu kabisa kwa taifa letu ya uchukuzi, ikiwa ni pamoja na kujiimarisha katika njia zote za usafirishaji, ikiwa ni pamoja na usafiri wa anga, maji, reli, barabara, usafiri kwa njia ya mabomba. Na chuo kinakamilisha taratibu ili kuanza kutoa mafunzo ya urubani, na wapongezeni sana. Serikali yetu kama nilivyosema hapo awali, hakuna kipindi imewahi kuidhinisha fedha nyingi kama wakati huu. Kwa mfano, kama nilivyosema hapo awali, kwenye upande wa SGR, yani reli ya kisasa takriban ya kilomita 2300, serikali imeidhinisha takriban dola bilioni 10, yani trilioni zaidi ya 25. Kwenye meli zaidi ya trilioni 1, kwenye viwanja vya ndege zaidi ya trilioni 1, kwenye bandari zaidi ya trilioni 1. Unaweza kuona ni kwa namna gani jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita imeamua kufanya eneo letu la kimkakati kwa ajili ya uchumi wa kijiografia. Mwenyekiti wa baraza, ndugu wahitimu na viongozi wote, napenda kutoa rai kwa board, management na wadau kwa ujumla. Moja, kukaa chini, kusoma kwa kina na kutafakari uwekezaji huu mkubwa ambao haukuwahi kuwekezwa katika historia ya nchi yetu na kujipanga kitaalamu ili kuwa sehemu ya kusukuma gurudumu hili muhimu kwa taifa letu na vijana wetu. Mbili, kuhakikisha mafunzo niliyoeleza hapo juu yanaendelea kufundishwa kwa weledi mkubwa, lakini pia kufanya bidii zaidi katika kuhakikisha wahitimu wetu kuwa na moyo wa uzalendo kwa taifa letu. Moyo huo muonyeshe mkipata fursa ndani ya nchi yetu na hata mkiwa nje ya nchi yetu mnapotangaza jina la taifa letu. Tatu, kuhakikisha kuwa mnaongeza nguvu na kuwekeza kwenye tafiti, hususan kwenye eneo la uchukuzi ambao ndio lango la kuanzishwa kwa chuo hiki.
Lakini pia wahitimu hawa ni matunda ya kazi yenu nzuri. Kwa hiyo dumisheni na kulinda jitihada hizi katika kufikia malengo ya kupata wahitimu bora kwa mahitaji ya nchi yetu. Bila ushirikiano wenu mahafali haya yasingelikuwepo. Rai yangu ni kwamba ongezeni bidii katika kazi zenu kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Kwa upande mwingine, natoa rai kwa wadau na wafaidika wa shughuli za chuo kwa pamoja na taasisi za umma na binafsi kuunga mkono jitihada za chuo katika kupata nafasi za mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi na kuendeleza bunifu zinazozalishwa chuoni ili ziweze kutumika kwa maendeleo ya nchi. Kwa sababu wanafunzi wanaohitimu ni wengi na wakati mwingine maeneo ya mafunzo kwa vitendo ni machache, ni wajibu wa kila Mtanzania. Vijana hawa wanapoomba nafasi wapokeeni na wapeni ushirikiano ili waweze kusaidia taifa letu hapo baadaye. Wito wangu kwenu wahitimu mlionishangilia, elimu na ujuzi mlioupata mkautumie vyema kwa manufaa yenu na manufaa ya taifa kwa ujumla. Lakini pili, tafuteni fursa za kujiendeleza kwa kuwa na elimu ya juu na ujuzi wa ziada katika sekta ya usafiri na usafirishaji, kwani sekta inakuwa kila siku na kuna mabadiliko, hivyo ni vyema kujifunza zaidi na kuwa wabunifu. Kama nilivyozungumza, nimeeleza uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya kwa kifupi. Maana yake ni nini? Maana yake SGR itahitaji wataalamu wa kutosha. Maana yake meli zinazoendelea kujengwa katika ziwa Tanganyika, ziwa Victoria na ziwa Nyasa tutahitaji wataalamu wa kutosha. Maana yake bandari zetu zinahitaji wataalamu wa kutosha. Hivyo ni juu yenu kuchangamkia fursa hizo ili muweze kuwa sehemu ya kujenga na kuimarisha uchumi wenu binafsi pamoja na uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza, ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, katika zama hizi ambazo kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia, ubunifu ni muhimu sana kwa nchi yetu katika kujenga uchumi imara na stahimilivu. Hivyo wanafunzi mnaoendelea na masomo, kuweni wabunifu ili mnapomaliza masomo yenu mpate maarifa na ujuzi wa kutosha. Maarifa na ujuzi huo utawawezesha kujiajiri pamoja na kuajiriwa kwa siku zijazo. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo chuo hiki ipo katika hatua za kuandaa mapendekezo ya kutunga sheria ya bodi ya usajili wa wataalamu wa uchukuzi. Lengo la bodi hii itakuwa ni kuwatambua, kuwasajili, kuwasimamia weledi na maadili ya wataalamu wa uchukuzi Tanzania bara ili kuhakikisha kazi zote za usafirishaji zinasimamiwa na watu wenye taaluma stahiki. Mwisho, napenda kushukuru tena uongozi wa chuo kwa fursa hii mlionipatia, wizara kwenye mahafali mlionipatia mimi kama naibu waziri kwenye wizara yetu kupitia waziri wetu katika mahafali ya 40 ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Pia nawashukuru wote mliohusika katika kufanikisha mafunzo haya kwa wahitimu wetu. Nawatakieni mafanikio mema katika utekelezaji wa majukumu yenu.